Wapendwa wasikilizaji, ningelipenda kuwasalimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa neema na nafasi njema ambayo ametupa ili tukaweze kuwa hai siku ya leo, hata tunapotazamia kukamilisha mwaka huu. Nashukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema, amekuwa Mungu mwaminifu. Na ningelipenda ili tukaweze kusemesana neno la Mungu na pia nikutie moyo tunapomaliza mwaka huu. Ninajua tumepitia mengi, mengi ambayo yalikuwa ni magumu, mengi ambayo labda yalishusha imani yako, mengi ambayo labda haukuona wema, mengi ambayo hata haichakamilika, lakini kuna tumaini kwako siku ya leo. Na ningelipenda kuongea kuhusu amini yote yawezekana, haujafika mwisho. Amini yote yanawezekana, haujafika mwisho. Watu wengi wanapoona mambo yao ni kama haiendelei vyema. Watu wengi wanapoona sasa tumefikia mwisho wa mwaka na mambo yao mengi walioyatia katika maombi, waliosema ya kwamba watatenda yale ambayo waliweka mbele ya Mungu na hata wameombewa na watumishi wa Mungu na hawajaona yakikamilika. Watu wengi huona ya kwamba ni kama wamefika mwisho. Watu wengi wanakosa tumaini. Watu wengi wanaona ya kwamba sasa huo ndio mwisho wao. Wapendwa, ningelipenda kukuambia ya kwamba mahali ambapo umefika, yale ambayo umepitia, yale ambayo haujakamilisha, yale ambayo yalionekana magumu kwako, ningelipenda kukuambia amini yote yawezekana. Ningelipenda tukaweze kusoma kitabu cha Mwanzo. Ningelipenda tukasome kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18. Ningelipenda tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na tukaanze na mstari ule wa 9. Tukaanze na mstari ule wa 9. Neno la Mungu lasema, wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Wakamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Na Sara akasikia mlangoni pa hema aliyekuwepo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hivyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, nitakuwepo mkongwe nipate furaha, na bwana wangu ni mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kwani neno kani lililo ngumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati kama huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wasikilizaji, tunamuona mtumishi wa Mungu Ibrahimu pamoja na mke wake Sara. Hao wapendwa, ni kama Sara alikuwa amefika mwisho katika tumaini la kupata mtoto. Na tunaona wakati ambapo watumishi wa Mungu ambao walikuwa ni malaika walipowatembelea, na Ibrahimu mume wake Sara akawapokea na akawaalika kwa furaha, na akawaalika akiwa na tumaini tu la kubariki watu wa Mungu, lakini hakujua ya kwamba ni malaika wa Mungu. Na kisha baada ya kualika kwao na wakala kwa pamoja, tunaona ya kwamba mwisho waliulizia mahali Sara alikuwa, Na wakati ambapo walinena na Ibrahimu wakamwambia ya kwamba mtabarikiwa wakati kama huu, tunaona Sara maana alikuwa amefika mwisho, alicheka akaona mkongwe kama yeye ambaye amefika mwisho itakuwaje akaweze kupata mtoto? Lakini tunaona malaika wa Mungu wakinena wakisema ya kwamba mbona amecheka, mbona hana tumaini, ni jambo gani lililo ngumu mbele ya Mungu? Na wakanena na Ibrahimu wakamwambia ya kwamba yote kwa Mungu yawezekana. Wapendwa, yote kwa Mungu yawezekana. Na jambo la kwanza ningelipenda ufahamu ni kwamba wewe unapopokea ujumbe, wewe unapopata mambo, wewe unaposikia watu wamenena, wewe unapoona mambo yako yamefika mwisho, wewe husema nini? Jambo la kwanza, wewe husema nini? Ama wewe hupokea mambo vipi? Maana watu wengi wanaposikia mambo katika maisha yao wanakosa tumaini, wanaona ya kwamba lile limenenwa haliwezekani. Wengine wakipata mambo ya kushutua mioyo yao, wengi wao wapendwa hupoteza hata tumaini, wakaona wamefika mwisho. Wengine wakalia, wengine wakalalamika, wengine wakasema imekuwaje? Lakini wapendwa, unapopokea mambo, unaposikia mambo, yapokee in a positive way, maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza, ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha hali yako, ni Mungu ambaye anaweza kutenda muujiza hata wakati ambapo wewe ulikuwa unaona hayawezekani. Sara alikuwa anaona, Sarai alikuwa anaona ya kwamba yeye ni mwisho wake, na tunaona malaika wa Mungu wakinena na wakisema na Ibrahimu ya kwamba atabarikiwa na mtoto. Sarai alipokea na kicheko, akacheka, akashangaa, akaona hao watu wanasema nini? Itakuwaje mimi mama ambaye hata maisha yangu, hata hali ya mwili wangu imefika mwisho, hata katika kupata mtoto sitapata mtoto. Lakini anahimizwa na anaambiwa ya kwamba atapata mtoto, na anaulizwa kwa nini amecheka. Wapendwa, wewe unapopokea ujumbe katika maisha yako, wewe husema nini? Wewe huwa unakuwa na imani ama wewe huwa unasema hiyo haiwezekani? Watu wengi husema haiwezekani. Watu wengi hukosa tumaini. Na pia tunaona mtumishi wa Mungu katika neno la Mungu, tunaona katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza. Tunapotazama kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, tunakutana na msichana ama mama aliyepokea ujumbe na akaweza kuupokea kwa tumaini kubwa sana. Ingawa mwanzo alianza na kusitasita, ingawa mwanzo aliona ya kwamba litakuweje, mpaka akajiuliza itakuweje. Watu wengi husema yatakuweje. Unapoona mambo yako haiendelei vyema, watu wengi husema itakuweje. Watu wengi husema how can this be? Lakini tunaona huyu msichana ambaye alikuwa anaitwa Maria katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza na mstari ule, tukaanze mstari ule wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje? Itakuwaje? Tazama vile alivyosema, itakuwaje? Anajiuliza, Baada ya kupata habari ya kwamba atamzaa mwana, aliuliza itakuwaje? Hili jambo litakuweje? Watu wengi hujiuliza mambo yetu mahali tumefika yatakuweje? Tunapomalizia mwaka, labda mambo yako unauliza yatakuwaje? Unajiuliza sasa, watoto wangu itakuwaje? Mume wangu itakuwaje? Biashara itakuwaje? Unajiuliza mambo mengi unapoona mambo yako labda yanaendelea vile haukufikiria. Mambo yako labda yamefika mahali ambapo umekosa tumaini na unasema yatakuweje? Lakini wapendwa, tazama vile anavyonena tena. Tazama vile anavyonena tena akisema, tukiendelea katika mstari ule wa 35, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kwa kivuli. Kwa sababu hiyo ndicho kitakachokusalia kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabethi naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu anaambiwa na malaika wa Mungu baada ya kushangaa, baada ya kuona ya kwamba hayawezekani, anaambiwa ya kwamba amini, hata kuna mmoja wa jamaa yenu naye pia ana mimba na ana mtoto, na anaambiwa ya kwamba amini, maana kwa Mungu yote yanawezekana. Wapendwa, hata wakati ambapo tunaona tumefika mwisho, kuna haja ya kuchukua mambo na njia iliyo ya tumaini na kuamini ya kwamba yote yanawezekana. Na malaika wa Mungu anamwambia ya kwamba jambo hili litatendeka kwa njia ya nguvu za Roho Mtakatifu. Wapendwa, mambo yale unaona ya kwamba hayawezekani, yanawezekana kupitia kwa nguvu za Mungu wetu, kupitia kwa nguvu zinazotoka juu, inawezekana. Kwa hivyo ninakuhimiza asubuhi ya leo, hata kama mambo yako yamekuwa magumu, wacha kupoteza tumaini. Pokea mambo, yapokee mambo na tumaini. Hata habari ambazo umeambiwa si nzuri, hata kama mambo yako unaona ya kwamba yanaendelea vibaya, wapendwa, yapokee kwa imani, yapokee na tumaini. Mungu wetu kwake yote yanawezekana. Maana tazama, kuna hata Elisabethi ambaye alikuwa amekaa miaka nyingi bila kupata mtoto. Alikuwa hata watu wengi wamemuita wakasema yeye ni tasa, wakamdharau, wakaona ya kwamba hatapata mtoto. Lakini angalia, neno la Mungu linasema kwa ajili ya kuwa na tumaini alipokea mtoto. Mungu wetu ni Mungu ambaye anabadilisha, maana kwake yote yanawezekana. Hata kama mambo yako yamefika mwisho, hata kama wewe unaona ya kwamba tunapomalizia mwaka huu wa 2024, wewe unaona sasa huu ni mwezi wa mwisho, matumaini yanaisha. Kama Mungu wetu anabariki tasa, anapokea mtoto, je, kwako wapendwa, ni nini huwezi kupokea? Ni nini huwezi kupata? Ni nini ambayo unaona ya kwamba sasa umefika mwisho? Ninakuhimiza ya kwamba jipe moyo, yanawezekana ukiwa na imani. Haujafika mwisho bado, ndio mwaka unakamilika, lakini Mungu wetu hana mwisho. Mungu wetu wapendwa hana kikomo. Ni Mungu ambaye tukiendelea kumtumainia anabadilisha hali zetu, atabadilisha yale ambayo uliona ya kwamba hayawezekani, kwa imani itawezekana. Bwana asifiwe. Jambo la pili wapendwa, ningekuhimiza ya kwamba ni vyema kunena na kukiri ya kwamba inawezekana. Ni vyema Kunena na kukiri ya kwamba inawezekana. Tunapotazama katika kitabu cha Samueli, tunapotazama kitabu cha Samueli wa kwanza, tunaposoma kitabu cha Samueli sura ile ya kwanza, tunakutana na huyu mama ambaye pia aliitwa tasa kwa miaka nyingi. Tunakutana na mama ambaye alikuwa anaitwa Ana katika neno la Mungu. Na Ana alikuwa amekaa maisha ambayo haikuwa na amani, maisha ya kuchekelewa, maisha ya kudharauliwa, maisha ambayo yeye hakuona ya kwamba yeye kwake itabadilika. Lakini wapendwa, jambo moja, huyu mama ambaye alikuwa anaitwa Ana, kuna jambo moja ambalo alifanya. Alikuwa ni mama ambaye alisema atakaa katika maombi, hata kama mwaka unaisha na unaona mambo yako haijakamilika, ninakuhimiza zidi katika maombi, tukae katika maombi, tudumu katika maombi. Wapendwa, tudumu katika kuomba, maana tunaona huyu mpendwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule, sura ya kwanza mstari wa 11, tunaona hivi ndivyo maandiko yanatuambia. Yanasema ya kwamba akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaniangalia tezo la mchakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau. Neno ni alidumu katika maombi, hata wakati ambapo alikuwa anaona watu wanaona ya kwamba amefika mwisho, hata wakati ambapo watu walikuwa wanaona, hasa watezi wake wakiona ya kwamba hayawezekani, Ana anazidi na kuomba na anazidi kumwambia Mungu, nikumbuke, nijalie. Wapendwa, hata tunapofika mwisho wa mwaka, mambo yale tuliweka mbele ya Mungu na tukaendelea na kuyaombea, usikose tumaini, usife moyo, usiache kuomba, endelea na kuomba, endelea na kumkumbusha Mungu, endelea na kuambia Mungu, Mungu atatukumbuka. Wapendwa, huyu mama anadumu katika maombi, huyu mama anaendelea na kuomba, huyu mama anaendelea na kusema Mungu, ee Mungu, kumbuke mchakazi wake katika mahitaji, katika hitaji la kutaka mtoto, anasema ee Mungu unikumbuke. Wapendwa, katika mambo ambayo uliomba juu yake, katika mambo ambayo uliweka mbele ya Mungu, iwe ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, iwe ni kwa ajili ya watoto wako, iwe ni kwa ajili ya biashara, iwe ni kwa ajili ya kutafuta ndoa, iwe ni kwa ajili ya kutafuta kazi, na mambo yamekuwa magumu kwa muda mrefu, na mambo umeomba mwaka huo wote na haukufanikiwa, ninataka kukuambia ya kwamba usione kama umefika mwisho, usione ya kwamba Mungu amekusahau, usione ya kwamba Mungu ameenda mbali na wewe. Anasema Ana anasema, ee Mungu unikumbuke na usisahau. Endelea kumwambia Mungu akakukumbuke. Endelea kumwambia Mungu akumbuke watoto wako. Endelea kuambia Mungu akumbuke afya yako. Endelea kumwambia Mungu akumbuke kazi ya mikono yako. Wapendwa, ni Mungu anayekumbuka watu wake. Usione ya kwamba umefika mwisho. Usione ya kwamba mambo yako sasa yamefika kikomo. Usione ya kwamba hayawezekani. Neno ni kwamba amini, yote yanawezekana na hakuna mwisho. Usione ya kwamba uko mwisho. Watu wengi wapendwa, tunapokamilisha mwaka huu na mambo yetu, mahitaji ambayo tuliweka mbele ya Mungu, mengi hayajatendeka, mengi hayajakamilika. Haukuona mume wako akibadilika, hukuona watoto wako wakibadilika, hukuona biashara yako ikibadilika, hukuona hata mapato yako yakibadilika, hata hali ya uchumi labda ya nchi hii haujaona ikibadilika. Lakini nakuhimiza nikikwambia ya kwamba licha ya hayo yote, amini, hatujafika mwisho.
Bwana asifiwe. Wapendwa, amini haujafika mwisho. Amini ya kwamba Mungu hatakusahau. Ni Mungu anayekumbuka watu wake. Na ukiendelea kusoma, Mungu alimkumbuka mtumishi wake Ana, akambarikia na mtoto wa kiume, na hata si mtoto tu, akambariki na watoto wengine wengi. Na ukisoma sura ya pili, tunaona akifurahia akisema ya kwamba aliyedharauliwa sasa amekumbukwa, yule ambaye hakuwa na furaha sasa ana furaha. Huenda mwaka huu wa 2024 haukuwa na furaha, huenda wapendwa haukushangilia, huenda wapendwa haukusimama na ushindi, lakini tazama huyu mama aliyemtazamia Mungu na akaendelea kukwea mlimani na kuomba. Wapendwa, anasimama na kusema ya kwamba kuna Mungu anayekumbuka watu wake, Mungu anayewatoa hata maskini, anawatoa chini, anawainua na anawaweka kiwango kingine. Wapendwa, amini ya kwamba kwa Mungu yanawezekana. Atatuweka kiwango kingine, atatuweka mahali pengine, atatuweka wapendwa mahali ambapo watu hawakutazamia, maana yeye ni Mungu ambaye kwake yote yanawezekana. Mstari ule wa 37 katika kitabu cha Luka sura ya kwanza imetuambia ya kwamba kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Wapendwa, tusife moyo. Wapendwa, usikate tamaa. Usione ya kwamba umefika mwisho. Jambo ni kwamba endelea na kuomba, endelea na kujitia moyo mpaka jambo litendeke. Usione kukamilisha mwaka, usione 2024 kukamilika ukaona ya kwamba umefika mwisho. Mungu wetu anasema ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Ukisoma kitabu cha Yeremia anasema ya kwamba ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Hayo mema wapendwa, hata mwaka ukiisha, mema hayatabadilika. Mawazo ya Mungu hayatabadilika juu yetu. Ni sisi tubadilike. Watu hubadilika wanapoona ya kwamba wamefika mwisho, wanabadilika, wanakosa tumaini, wanakosa amani, wanaanza kujihusisha na mambo ya dunia hii, wanaanza kutafuta watu wawatie nguvu. Wapendwa, hakuna mahali pengine tutapata msaada wetu, hakuna mahali pengine tutainuliwa isipo tu katika Mungu wetu. Na wale walimtumainia, wapendwa, Mungu aliwainua, Mungu aliendelea kuwatenda vyema. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapokamilisha mwaka wa 2024, ninataka kukuambia mambo ambayo haukuona yakakamilika, mambo ambayo uliombea na hata wa leo haujaona ukamilifu, mambo ambayo uliomba na haujaona hata Mungu akijibu maombi yako. Ninataka ujipe moyo na useme ya kwamba siku moja, siku moja kwake yote yanawezekana. Ni Mungu ambaye anabadilisha hali. Tazama vile anabadilisha hali kwa maisha ya mmoja wetu. Tutazame kitabu cha Wafalme. Tunapotazama katika kitabu cha Wafalme sura ile ya pili, Wafalme wa pili sura ya 4. Wafalme wa pili sura ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Wapendwa, katika kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linanena kuhusu mwanamke ambaye alikuwa ni mjane. Na huyu mama akiwa ni mjane, mume wake baada ya kufa, kumbe mume wake alikuwa na deni mahali. Na tunaona yule ambaye alidai mume wake akaja na kumwambia ya kwamba amlipe deni, na kama hatamlipa deni, huyo mtu alikuwa tayari achukue watoto wake ili akaweze kuwafanya watumwa wake, katika kumaanisha walipia deni ambalo lilikuwa ni la baba wao ambaye hakukuwepo. Lakini tunaona huyu mama akatafuta ni wapi atapata msaada, maana alikuwa amefika mwisho, mume wake ameondoka, na sasa Na tunaona huyu mama wacha tukasome sura hiyo ya 4 mstari ule wa kwanza tukafike mstari wa pili. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa wanabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Bwana na aliyemtumainia Mungu. Wana wangu wawili kuwa watumwa. Mstari ule tukarejee nyuma kiasi. Alikuwa mcha wa Bwana na alikuwa mcha wa Bwana na aliyemtumikia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Amekuja ili ajitwalie watoto wangu wawili wawe watumwa. Na tazama mstari ule wa pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Mama ameenda akiwa amefika mwisho. Mama ameenda akiwa sasa yeye hana lingine afanye, hana pesa za kulipa yule mtu, lakini mtu amekuja na tisho ya kwamba atachukua watoto wake wawili. Na huyu mama anakumbuka jambo moja, kuna msaada, kuna mtumishi wa Mungu, kuna nabii mahali na nitanena na yeye. Na akaenda akalia kwake. Wapendwa, jambo la tatu ningelipenda kukwambia, unapokutana na changamoto, kumbuka ya kwamba kuna Mungu aliye hai. Na pia kumbuka ya kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaweka kwetu ili wakaweze hata kututia nguvu na pia wakaweze kuomba pamoja nasi. Huyu mama anaelekea kwake na anamuelezea ya kwamba itakuweje. Na ukisoma ukiteremka, inatuambia ya kwamba Elisha aliongea naye akamuuliza, una nini? Una nini nyumbani mwako? Na mama akamuelezea kile ambacho alikuwa nacho. Na Elisha anamwambia arejee na hata akaende kwa wale ambao walikuwa ni majirani na akaweza kukusanya mitungi. Wapendwa, muujiza ulitendeka dakika ya mwisho ambapo hapakuwa panaonekana tumaini, ambapo palikuwa panaonekana haiwezekani. Tunaona ya kwamba muujiza ukatendeka, maisha ya mama yakabadilika. Mama huyu mjane akawa na tumaini, mama huyu mjane akashangilia na hata akaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa kuuza mafuta. Wapendwa, Mungu ni Mungu anayetenda. Mungu ni Mungu ambaye hukumbuka watu wake. Mungu alimkumbuka huyu mama mjane. Wamama wajane mnaonisikiza, huenda umefika mwisho, huenda haujui watoto watasoma vipi, huenda unaona ya kwamba kwako ni mwisho, haujui madeni utalipa vipi, haujui karo utalipa vipi, haujui utalima vipi. Mungu wetu anasema ya kwamba kwake yote yanawezekana. Asubuhi ya leo jitie moyo na ufahamu ya kwamba kama yaliwezekana kwa huyu mama mjane, hata kwako yanawezekana. Kama yaliwezekana kwa huyu mama hata akawahifadhi watoto wake, hata kwako nawe utaendelea pamoja na watoto wako. Na pia ningelipenda kuhimiza watoto ambao labda wamekosa tumaini, wanaona hali ya wazazi wao ni kama hali iliyo ngumu sana, wanaona hawatasoma. Ningelipenda kukuambia wewe mtoto ya kwamba kama hao watoto ambao walikuwa ni watoto wajane na Mungu ametenda muujiza kwao, mbona na wewe usio na imani ya kwamba huyu Mungu aliyewatenda ni Mungu ambaye atakutenda? Mungu sio kama mtu. Watu wanaangalia, wanaona huyu haiwezekani. Watu wanaangalia, wanaona kimo cha watu. Watu wanaangalia, wanaona masomo ya watu wamefika wapi. Lakini Mungu wetu wapendwa, yeye ni Mungu ambaye hatazami kama watu. Anatazama tu roho zetu, na tukiwa tuna imani, tukiwa tumedumu katika maombi, tukiwa tumedumu katika kumtazamia, ni Mungu ambaye anatenda. Bwana asifiwe sana. Na pia katika tu hicho kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari, tukisoma kuanzia mstari ule wa 8. Pia tunakutana na mama ambaye alikuwa ni Mshunami, mama ambaye alimwalika mtumishi wa Mungu katika boma lake na hata akamuhimiza mume wake ili wakaweze kumjengea mtumishi wa Mungu mahali pa kulala, mahali pa kupumzika, mahali pia pa kupokea chakula chao. Na wapendwa, huyu mama baada ya kufanya hayo, mtumishi wa Mungu aliulizia ya kwamba ni nini kingelifanyika kwake baada ya kutenda mema. Mtumishi wa Mungu alitaka kumbariki na kumwombea huyu mama, na alimwombea, maana huyu mama hakuwa na mtoto. Akaomba mbele ya Mungu na akasema ya kwamba huyu mama atapokea mtoto, na kweli mama alipokea mtoto. Lakini baada ya kupokea mtoto, katika kuanzia ule mstari wa 8 na kuendelea, yule mtoto akawa asikii vyema na mtoto akawawacha. Mtumishi wa Mungu alikumbuka huyu mama Mshunami, alikumbuka ya kwamba kuna mtu ambaye aliniombea, kuna mtu ambaye alininenea kwa Mungu, nikiwa sina mtoto nikabarikiwa na mtoto. Na huyo mama akakumbuka na akasema ya kwamba aambiwe, aitwe. Na kweli mtumishi wa Mungu alipoitwa alinena jambo kwa ajili ya huyo mtoto, na huyo mtoto akafufuka na akawa hai. Wapendwa, mahali umefika, usikose tumaini. Ni Mungu ambaye anafufua, ni Mungu ambaye analeta uhai tena. Mahali tumefika, tunapomalizia mwaka, yale mambo umeona ya kwamba yamekufa, yale mambo ambayo unaona ya kwamba yameharibika, yale mambo unaona ya kwamba hauna tumaini tena, ningelipenda kukumbusha ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye analeta ufufuo, ni Mungu wetu ambaye analeta revival, ni Mungu wetu ambaye anaondoa changamoto na tumaini linaonekana. Hatujafika mwisho wapendwa. Usione ya kwamba umefika mwisho. Usione ya kwamba kwako mambo yako sasa yameifika mwisho. Mungu wetu ni Mungu ambaye analeta ufufuo katika mambo ambayo uliona 2024 ukaona ya kwamba yametitimia, hata yamefika mwisho na hata hawataendelea tena. Unaona masomo hautaendelea tena, unaona biashara hautaendelea tena. Ni Mungu ambaye analeta ufufuo. Hata tunapokamilisha mwaka, tazama wapendwa, kuna sehemu nyingi ambapo hatuna mvua na hata watu wengi wamekosa tumaini. Wanapotazama mashamba yao, wanapotazama chakula ambacho walipanda, watu wengi wamekosa tumaini. Watu wanaona ya kwamba hakutanyesha. Ninataka kukuambia ya kwamba Mungu wetu analeta ufufuo. Kuna ufufuo katika mashamba yetu, kuna ufufuo katika kazi ya mikono yetu, kuna ufufuo katika hali zote. Watumishi wa Mungu, pia ningelipenda kuwahimiza tunapokamilisha mwaka huu, wengine wanaona ya kwamba katika haya matoleo ya Krismasi watu wengi wamekosa tumaini. Watu wengi wanaona ya kwamba haitawezekana. Watu wengi wanaona hawatafikia target. Bado kuna tumaini. Siku ambazo zimesalia, wapendwa, kaa na tumaini, kaa na kujua ya kwamba kwa Mungu yanawezekana. Ni Mungu ambaye atatenda miujiza katika siku hizo chache. Ni Mungu ambaye ataleta matumaini katika siku zile ambazo zimesalia. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, wacha kunung'unika. Labda uliona kazi ikaenda vile ambavyo haukutazamia katika kanisa lako. Uliona kazi ikawa ngumu. Uliona hata kama ni watu wamebadilika. Lakini tunapokamilisha 2024, ninataka kukuambia ya kwamba amini kuna ufufuo utaonekana. Amini kuna mambo mabadiliko yataonekana. Mungu wetu, tazama vile alivyotenda. Wewe hebu jiulize, ilikuwaje Mariamu akapata mtoto? Kwani huyu mtoto alipitia wapi? Huyu mtoto aliingiaje katika tumbo lake? Kuna mambo mengine unaona katika macho yako ya mwanadamu, unaona hayawezekani. Unaona ya kwamba kwani huu muujiza utatoka wapi? Unaona ya kwamba kwani hili jambo Litatendeka aje? Kwani haya mamia ya pesa natafuta yatatoka wapi? Lakini malaika wa Mungu aliambia Mariamu, Roho wa Mungu atafanya hilo jambo litendeke. Mungu wapendwa, Roho wa Mungu atanena na watu wake. Roho wa Mungu atanena na mtu mahali. Roho wa Mungu atanena na ataingia kwa njia ya kimuujiza katika jamii yako, katika mambo yake ataingia in a miraculous way. Utaona jambo limetendeka, maana ukiendelea kuwa na tumaini. Nilianza na kusema ya kwamba tupokee mambo in a positive manner. Tusiwe tu watu ambao tukiona mambo yamefika mwisho tunaanza kulalamika, tunaanza kulia, tunaanza kuongea hata mabaya kuhusu watu wengine. Tunaona ni fulani amefanya, si kufaulu, ni fulani amesababisha, si kuona ushindi. Hata unaanza kuona ni mtoto fulani ambaye anafanya jamii yangu haina heshima. Unaanza kuona kama ni mume wako, unaanza kuona kama ni marafiki. Sahau hayo yote na mtazamie Mungu, na kwake yote yanawezekana. Wapendwa, wacha kushikilia yaliyopita. Mahali ambapo ulianguka miezi ambazo zimepita, wacha tu kushikilia hayo. Ninataka tukamilishe na mwaka na tumaini ya kwamba kwake yote yanawezekana. Kwa hivyo chukua mambo in a positive manner. Jambo la pili, tuendelee kukaa katika maombi, tudumu katika maombi. Jambo lile lingine, wapendwa, tuendelee kuamini ya kwamba kuna ufufuo. Mungu wetu ataleta ufufuo. Hao watu tunaona ufufuo ukionekana kwa huyu mama Mshunami. Unaweza kuwa ulifanya kazi kubwa sana katika kazi ya Mungu. Huenda hata matoleo yako yalikuwa ya kipekee. Huenda hata mwaka huu uliona umefanya vyema, lakini mwisho unaona hayaendelei vile ulivyotazamia. Ningelipenda kukwambia ya kwamba usione ya kwamba Mungu amekusahau. Mungu anakumbuka watu wake. Alikumbuka Ana akiwa katika hali ngumu, akamuondolea kicheko. Hata nasi Mungu atatuondolea aibu ambazo tunapitia, Mungu ataziondoa. Wale ambao wamekuchekelea hawatakuchekelea tena. Kaa katika kutumainia Mungu, kaa katika kukiri ya kwamba kwake yote yanawezekana. Kaa katika kukiri ya kwamba Mungu wetu anatenda, na hakika Mungu wetu atatenda, maana yeye ni Mungu mwaminifu, Mungu wa upendo kwa wale ambao wanamtumainia, Mungu ambaye asahau na watu wake. Ni Mungu ambaye haangalii mahali ambapo tumefika. Tukamwangalia Ibrahimu katika uzee wao. Unaweza kuona ya kwamba wewe sasa umekuwa mzee sana, umekuwa mkongwe sana. Hata wengine wanasema ya kwamba hata mimi ningelipenda nipumzishwe, ningelipenda nipewe ritaya kwa ajili nimekuwa mzee sana, siwezi kuendelea katika kuwa mzee wa kanisa, siwezi kuendelea kuwa kiongozi wa wanarika, siwezi kuendelea hata kufanya kazi. Wapendwa, sahau na hayo. Mungu anatia watu wake nguvu. Mungu anashusha nguvu za kipekee na anashusha kwa watu ambao wanatumaini, anashusha kwa watu ambao wanaendelea kujipa moyo, watu ambao wanaendelea kujikaza ili wakaweze kuona muujiza ukitendeka, utatendeka kwako. Kwa hivyo tuendelee kujitia moyo, tuendelee kumtazamia huyu Mungu wetu, na bila shaka ni Mungu ambaye atatenda. Amenena na akasema ya kwamba hakuna lililo ngumu kwake. Ningelipenda tu nikaurejea ule mstari wa kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 na mstari ule wa 14. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na mstari ule wa 14 inasema ya kwamba, kwani ni neno gani lililo ngumu la kumshinda Bwana? Kwani ni neno gani lililo ngumu la kumshinda Bwana? Wapendwa, katika hali yako ni jambo gani umeona ni ngumu sana litamshinda Mungu? Ni lipi unaona ya kwamba halitawezekana? Ni afya yako? Ni watoto wako? Ni kazi ya mikono yako? Ni huduma ambayo unafanya? Ni wapi wapendwa? Kazi ile ambayo umefanywa, wale ambao mmeajiriwa, Huenda unaona ya kwamba hautaendelea na hiyo kazi. Wapendwa, jambo tu amini. Hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu wetu. Amini kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Amini Mungu wetu ni Mungu ambaye anakumbuka watu wake. Endelea kuomba, endelea kumtazamia Mungu, endelea kumuita Mungu, endelea kumulilia Mungu. Ana aliendelea na kumulilia Mungu. Ana aliendelea na kuambia Mungu usinisahau. Wapendwa, tunapokamilisha mwaka tuendelee kumwambia Mungu akatukumbuke. E Mungu wa rehema akatukumbuke. Mungu wa upendo akakumbuke na watoto wetu, akakumbuke na yale mambo ambayo yanatitimia. Tuombe Mungu ili akatukumbuke, na hakika atatukumbuka, na hakika atatenda mema, maana ni Mungu ambaye anatenda mema kwa wale ambao wanamtumainia. Kwa hivyo tukae katika hali ya kumtumainia Mungu wetu, tukae katika hali ya kumtazamia Mungu wetu, tukae katika hali ya kutopoteza imani, na Mungu wetu atatukumbuka kama alikumbuka hawa ambao tumewatazama siku ya leo, kama alimkumbuka Mariamu akamchalia msichana akaweza kubarikiwa, akapata mtoto, na huyo mtoto akawa ndiye atakayekuwa mfalme, na hata ufalme wake tukaambiwa hautakuwa na mwisho. Wapendwa, mbona unaona mambo yako ni kama haitakuwa na kuendelea tena? Mbona uone ya kwamba hautakuwa na ushindi? Yote kwa Mungu wetu yanawezekana. Hayo unaona ya kwamba yamekuwa ya kutisha, yamekuwa hata ya kukukosesha amani, yamekuwa hata ya kwamba yanafanya hauwezi kuendelea. Ningelipenda kukuambia ya kwamba amini, hautafika mwisho. Amini, mwaka unapoisha kuna matumaini makubwa sana. Kuna mambo ambayo Mungu atatenda, kuna mambo ambayo Mungu atakamilisha. Maana kwake, wapendwa, siku mwaka ni kama tu siku moja, na atatenda na atakamilisha. Kwa hivyo ningelipenda kuwatia moyo tunapokamilisha mwaka huu wa 2024, yale ambayo uliomba, yale ambayo uliweka mbele ya Mungu na haukuona yakiendelea vile ulivyotazamia, haukuona majibu katika hayo mambo, ninataka kukuambia ya kwamba usife moyo, usikose tumaini, usikose mwelekeo, usikose na kusema ya kwamba nimefika mwisho. Neno ni kwamba amini, yote yanawezekana, maana kwa Mungu hakuna mwisho. Mungu wetu hana mwisho. Mungu wetu hana mipaka. Mungu wetu hasemi ya kwamba mahali nimekufikisha sitatenda. Ni Mungu ambaye anatenda. Tuamini na tumtumainie Mungu katika hayo mambo matatu nimekuambia, na Mungu wetu atatenda na Mungu wetu atatukumbuka. Kwa hivyo mbarikiwe sana, na tunapokamilisha mwaka huu tuendelee kuwa na tumaini, tuendelee kungoja Mungu wetu, maana atatenda. Waliomngojea, walioendelea kuwa na tumaini, hata watu wakisema ya kwamba hiyo imefika mwisho, hata watu wakisema ya kwamba huyo hataendelea tena, hata watu wakisema ya kwamba huyo ndio mwisho wa hao watu, usisikize watu wanavyosema. Watu wengi tumepotoka, maana tunaangalia na tunatazama watu wengine. Mtazamie tu Mungu wetu aliye hai, mtazamie tu Mungu anayetenda, na atakukumbuka na atatenda yaliyo mema na atatufanikisha. Kwa hivyo mimi nawatakia Christmas njema, nawatakia tunapokamilisha mwaka huu na tuanze mwaka mwingine, nawatakia ili tuweze kukaa na tumaini. Tuendelee tu kukaa na tumaini ya kwamba kwake yote yanawezekana, na Mungu atubariki na Mungu apariki neno lake. Ningelipenda kuomba pamoja nawe mpendwa ambaye unanisikia. Ningelipenda kuomba pamoja nawe. Labda umeona mambo yakiwa magumu, labda hali yako haikuwa nzuri, labda hata mapato yako haikuwa mazuri, labda jamii yako ilikuwa na matatizo, lakini ningelipenda kuomba nawe, naamini Mungu atatenda. E Mungu wetu unayeishi na unayetawala, Mungu unayetenda makuu, Mungu unayetenda maajabu. Ningelipenda kuomba na wapendwa ambao wananisikia, wapendwa ambao wamepitia hali ngumu, wapendwa ambao mwaka huu ulikuwa na changamoto nyingi sao kwao. Lakini Bwana, hata tunapokamilisha mwaka huu, bado kuna tumaini kwa ajili yetu. Bado mfalme wetu unasema ya kwamba mawazo yako hayajabadilika. Bado mfalme wetu, mambo ambayo umeandaa kwa ajili yetu hayajafika mwisho. Unaendelea kutuhimiza tuendelee kukaa katika maombi, tuendelee kukiri ushindi, maana wewe ni Mungu ambaye watuwazia mema. Naomba kwa ajili ya hawa wapendwa wasikilizaji ambao wananisikia, ili Bwana ukaweze kuwakumbuka vile mtumishi wako Ana alivyoomba na akalia mbele yako akisema usimsahau, na akalia na akasema ya kwamba umkumbuke mchakazi wako Bwana, na hakika uliweza kumkumbuka. Nasi Bwana tunaomba ili ukaweze kutukumbuka, ukaweze kutukumbuka katika jamii zetu, ukaweze kukumbuka hata wapendwa wetu, ukaweze kukumbuka hata kazi ya mikono yetu, ukaweze kukumbuka hata biashara zetu, ukaweze mfalme kukumbuka hata watoto wetu, hata afya zetu. Tuomba uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba hata kufanikiwa katika huduma hii ambayo tunatenda, hata mahali ambapo tumefika, watumishi wengine huenda wamekosa tumaini, lakini naombea wachungaji, ukawape tumaini, ukawape kukutegemea, ukawape kukiri ushindi, maana kwako yote yanawezekana. Mungu wetu, simama pamoja nasi, simama pamoja na watoto wetu, simama pamoja nasi katika biashara zetu, simama nasi katika mahali popote ambapo tunafanya kazi. Na Mungu tunakuita, kaendelee kuwa tumaini letu, kaendelee kuwa msaada wetu, kaendelee kuwa tumaini letu. Mungu wetu, tunaomba ya kwamba wacha ukatukumbuke. Kumbuka yule mpendwa, kumbuka yule mama ambaye mwaka huu alikaa katika maumivu. Bwana anapokamilisha mwaka huu, namuombea hata uponyaji, namuombea hata tumaini, maana kwako yote yanawezekana. Wewe ni Mungu unaponya magonjwa yote, wewe ni Mungu ambaye unaondoa hata maumivu yote. Ukawakumbuke na ukawatende vyema, wakakamilishe mwaka huu na tumaini, wakakamilishe mwaka wakijua ya kwamba kwako yote yanawezekana. Pamoja na kazi yako Bwana, naomba ili ukatusimamishe, ukatutie nguvu. Bwana simama nasi, Bwana endelea hata kunena nasi, endelea mfalme, hata Roho yako Mtakatifu akaendelea kutufundisha, aliye mwalimu wetu akaendelea kutufundisha kuwa na tumaini, akaendelea kutufundisha kukiri ya kwamba kwako yote yanawezekana. Asante Mungu wetu, maana utatenda. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye ushindi, wewe ni mwenye baraka, na tunatumaini ya kwamba utatenda. Hata sehemu ambazo hazijapokea mvua, tunaomba ya kwamba wakumbuke watumishi wako, ukaweze kuwajalia ili wakaweze kupata chakula, wakaweze kufanikiwa katika mashamba yao, ili wakaendelee kukiri nguvu zako na ushindi wako. Simama pamoja nasi ili Bwana tukaendelee kukiri ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ametenda na ni Mungu ambaye atatenda. Inuliwa na utukuzwe milele. Bariki mfalme wetu hata huduma hii ya Undugu TV kaendelee kuwa baraka kwa wengi wanaotenda kazi mahali hapa, kaendelee kuwapa tumaini, kaendelee kuwapa hata na upendo, kaendelee kuwapa na ujasiri, ili wakaweze kutenda yote kwa ajili ya utukufu wako. Asante mfalme wetu, maana tuna sababu sote za kukushukuru. Licha ya yale tuliyopitia, tunashukuru maana wema wako haubadiliki. Tunashukuru maana uaminifu wako unaendelea na kuonekana. Asante Mungu wetu, maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema.